Benki ya KCB Tanzania imezindua hati fungani inayojulikana kama Fursa Sukuk, ambayo inatoa fursa ya uwekezaji kwa Watanzania wote kwa mtaji wa kuanzia shilingi 500,000 na kuendelea. Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi huo, mkurugenzi mtendaji wa benki ya KCB Cosmas Kimario amesema hati fungani hiyo imelenga kukusanya fedha kiasi cha shilingi bilioni 10 za Kitanzania.
Sisi kama KCB tunatarajia ku raise kwenye hii issue ya sukuk kiasi cha minimum ya 10 billion Tanzanian shillings. Lakini tuna uwezo pia tumepewa na regulators wetu wa kuongeza kidogo kama tukiona demand au tukiona mahitaji ya watu wetu wanaotaka kuwekeza yanakuwa makubwa. Kwa hiyo tutalenga hiyo 10 billion, lakini pia tutaona kama kuna uwezekano watu wakaja kwa wingi zaidi, tutaendelea tuone kama tunaweza kuchukua. Kwa hiyo tukishirikiana na bodi ya Sharia, tukishirikiana na wataalamu hao ambao wako kwenye kuhakikisha kwamba kila tunachokifanya katika product hizi tunazozitoa kuhusu Islamic Banking Window ziko compliant kwenye sheria. Kwa hiyo hatuendi kinyume nyume, unachukua huku unapeleka kule, na ndio sababu hata hii sukuk tumeifanya specifically ili iweze kukusanya pesa kwa ajili ya kufinance hizi products nyingine za Kiislamu ambazo tumezianzisha, na tumeona mwitikio ni mkubwa sana.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya huduma za kibenki za Kiislamu Amor Muro amesema fedha zinazokusanywa kwa wawekezaji zitatumika katika biashara zinazofuata sheria na faida inayopatikana zitatolewa kama gawio kwa wawekezaji.
Sukuk ni bidhaa ya Kiislamu ambayo tunasema inalinganishwa na hati fungani. Hapa tuko kuwapa fursa, tunasema fursa ni fursa sukuk, Watanzania wote bila kujali dhehebu. Unaweza kuwa Muislamu, unaweza kuwa Mkristo, unaweza usiamini chochote, lakini bado unaweza ukawekeza kwenye fursa sukuk ili uweze kupata faida kutokana na biashara ambayo sisi kama KCB Sahl Banking tunaifanya ya huduma za mikopo, huduma za uwekezaji, huduma mbalimbali za miamala ya kibenki. Pale tunapopata ile faida tunaweza kugawia wewe kama gawio kwenye hii fursa sukuk.
Naye mkurugenzi wa Benki Kuu wa usimamizi wa fedha Bwana Sadati Musa amesema Benki Kuu kama msimamizi wa sekta ya fedha ina jukumu la kuhakikisha bidhaa na huduma zinazotolewa na mabenki zinafuata taratibu na sheria za nchi.
Tunafurahi kuwa huduma hii inayozinduliwa leo imeridhiwa na mamlaka husika za kiusimamizi. Aidha, niipongeze sana benki ya KCB kwa ubunifu mlioonyesha kwa kuanzisha bidhaa tofauti na zile ambazo tumezizoea. Hakika ni hatua kubwa katika kuendeleza sekta ya fedha.
Rajabu Msangi, Biz TV.